J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Unaona staili yake ya mavazi leo amekuja kipwani pwani, msuri cup nini fulani hivi, lakini pia fresh kabisa, baragashia wanaita. Mambo vipi?
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga nyanga nyanga. Tuipende Yanga kwa maneno na vitendo. Acha raha ziendelee, acha watu wateseke, acha watu wapate tabulele. Tabulele raha. Nasemaje? Leo ndo ile siku ambayo tulidhamiria, tuliisubiria na siku imefika, imewadia. Tuliwaambia leo ndo siku ya Msuli Day, ni mwendo wa misuli kuhakikisha tunawakilisha huyu tunayecheza naye. Yesu anajiita yeye Mwarabu, mwambieni sisi ndio mamwinyi sasa. Sisi ndio mamwinyi. Sisi ndio mamwinyi wa Kiafrika, sisi ndio mamwinyi wa Tanzania. Young Africans tukiwa bara na visiwani, tumeamua kuendana na uhalisia wa vazi letu la Kiafrika la wanaliita nini? Msuli wa kipwani pwani na njumu, yani hivyo hivyo, yani ndio utajua mwenyewe chai mara maharage hivyo hivyo, lakini kinachotakiwa ni kuhakikisha wewe unatokaje.
Kipwani. Lakini naona umepiga tena njumu nini viatu vya mpira.
Msuli ukishavaa msuli hauchagui kiatu. Unaweza kaamua katembea tapeku, unaweza kaamua kavaa kanda mbili, unaweza kaamua kavaa hata nini wanasema sandals sijui hivyo, ili mradi tu upige msuli wako, upendeze, utokelezee, uingie Benjamin William Mkapa Stadium today in order kumwadhibu huyu Mwarabu. Na huyu Mwarabu ni hili kapu ndo unaambiwa kwa asili sisi wa pwani.
Au umekuja na kapu kabisa.
Pwani hata nyumbani unamwacha mke wako ndani. Wewe ndo unaenda kuhemea sokoni. Kwa sisi wa pwani kina baka, si unajua? Unaenda unanunua samaki kidogo, karanga nini tende kidogo na tumazagazaga unakuja navyo unamletea mama anakaanga nyumbani. Hii ndio asili sasa ya vazi hili la kipwani. Kwa mimi hili kapu unavyoliona hili nimeashiria, nimeweka vitu mbalimbali humu. Humu kuna jezi, humu kuna, usiniambie humu mkoba una nini sasa, vingine ni siri yangu.
Au umekuja na matokeo yako.
Kwani wewe huna hili?
Chelewe wenyewe mashabiki.
Hili huna hili. We, yani nimekwambia hivi hiki kikoba ikiwe kiache. Na ndio maana tumeamua kuja kiasili zaidi. Yaani leo huyu Mwarabu kwa hiyo atake asitake lazima apigwe, iwe jua iwe mvua lazima akae.
Kapu lako lina magoli mangapi?
Magoli yangu ni magoli 4 tu. Yeah, magoli 4 akijichanganya naweza nikaongezwa la ziada. Si unajua tena Yanga unaweza ukasema kwamba unataka goli 3 unashangaa goli 5. Nataka goli 4 unashangaa 5. Hivyo.
Mnacheza na bingwa leo.
Ni bingwa na sisi hivyo ndo tunavyotaka. Kaka, tushampiga hadi bingwa wa championship hapa Tanzania. Kama unakumbuka hapa JKT Tanzania alikula chuma 5. Mpaka kuna mwingine akaanza kuwaonea wivu wale unaopigwa 5. Tukipiga 5 anaanza yeye kulialia, hey, jamani sijui nini nini. Haya akaambiwa haya, just wait the time. The time at the kufika is coming at the uwanjani and kula na yeye 5. Kakaa kimya. Haya tumeamua kusherehekea kwa raha zetu, tunaweka na mabango, ananuna.
Mashabiki wa Yanga mmekuwa mna furaha sana japokuwa mchezo uliopita mlipoteza.
Sasa hapo ndio ujue kwamba ya mashabiki wa Yanga ndio mashabiki bora wa mpira hapa duniani.
Kwamba ile tuzo mlikuwa mna style nyie.
Yes. Ile tuzo tulikuwa tunastahili sisi, na leo ndio kazi ya kuwaonyesha hao kafu. Kila tukifanya tukiwa uwanjani tukishangilia, tunapiga picha, tunawatagi na kafu ili waone aibu. Na ndio maana mimi mpaka nikasema ile tuzo inawezekana sio kafu. We kafu, yani kafu, viongozi wa kafu walivyo na akili kama mimi kweli. Kweli wawape wale tuzo. Ile tuzo imezunguka, ile tuzo imetoka hapa hapa. Baada ya kuona hali ya klabu haieleweki. Kwa hiyo tunawapoza vipi mashabiki? Ikabidi watengeneze katuzo. Bwana mtatukabidhi.
Wewe vipi bwana, hujai kwenda kwenye show hata za wasanii? Acha wasanii ambao wanashangilia Yanga, wale sasa wale wa pembeni pembeni. Anaenda anafika anaandaa pale elfu kumi, elfu kumi kumi, anampa huyu 20,000, yule 30,000, yule 10,000, yule ngapi, alafu anapanda jukwani. Anaanza oyo oyo oyo, watu wanakuja wanatunza pale, wanaona jamaa huyu anakubalika. Kumbe hakuna lolote. Ile katoa mfukoni kwake, kamitoa huku, kahamishia huku. Ndicho walichokifanya wale Simba. Wakatengeneza hiyo tuzo kwa ajili ya kuwapoza mashabiki kwamba litimu alieleweki, wasije wakang'aka. Basi wanakuja hapo kaanza kuwadanganya, tuzo. Basi ila nachoshukuru kuna wajanja wengine wakawa wamelingamua, wakasema, hapa hii hapana bwana, hii ni uongo bwana, uongo bwana, uongo huo. Hii tupate tuzo na timu ndio hivi.
Kigelegele tukibakia hapo CAF bwana. Tuseme sio CAF, ACA. Tunaona hapo rais wa klabu ya Yanga kwa mwenyekiti wa umoja wa vilabu
Mwenyekiti si ndio rais? Mwenyekiti ndio rais. Kwa kama ni rais, ina maana anawaongoza hadi madunduka. Anawaongoza hadi majirani. Yaani hilo unaambiwa ni utake usitake, nitakuongoza tu. Tunapokuja kwenye majukumu ya Kiafrika, ya mashindano au ya soka la Afrika, mimi ndio rais wako. Kwa hiyo na rais anachokiongea ni sheria. Kwa
Ahmed Ally umeona jana amesema kwamba wanaotoka kuongoza umoja wa vilabu viongozi wao wanatoka kwenye vilabu vidogo duniani kote.
maneno ya mkosaji wengine toyapuza. Sijui nimeimba sauti ya ngapi hiyo, tajaza nafasi zilizoachwa wazi. Maneno ya mkosaji wengi tunayapuuza. Yule kaisha kosa mwelekeo, timu lake alimpi ushirikiano, yani anachokizungumza kiendani na uhalisia wa timu inavyo perform. Kwa hiyo yeye anaanza kutumia mafanikio ya Yanga, anadhihaki mafanikio ya Yanga kuipoza nafsi. Lakini nimwambie hata mtumie dhihaka kudhihaki mafanikio ya Yanga, bado nafsi zenu na akili vitaendelea kuwasiliana kwenye ile 5G. Bado mtaendelea kutamani soka safi linalopigwa na Yanga, na bado mtaendelea kutamani uongozi bora wa klabu ya Young Africans. Na hivyo unavyozidi kuongea Ahmed Ally, mimi nakwambia, I'm telling you sure from my heart, nakwambia ukweli. Yaani unavyozidi kuongea ongea hivyo sijui ni nini. Yaani ni bora utulie, usubiri timu yako ifanye vizuri na uwe na mazungumzo ya staha au stara. Unaona? Lakini hivyo unavyotumia nyodo nini, unakaa unadhihaki mafanikio ya Yanga eti ndivyo utawapoza mashabiki wa Simba. It's up to you my brother, I'm telling you. Achana na habari hizo. Unaanza kudhihaki mpaka uongozi. Haya, we niambie, huyo ndio rais wako, unakaa unamdhihaki. Haya, labda kesho ameitwa kule sasa, bwana wanajadili sasa viongozi wakubwa duniani wa soka. Na rais Engineer Hersi anakuwepo pale. Wanapanga, wewe bwana rais wa Afrika inabidi ukawaambie timu zako hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, na yule rais sijui Amerika, sijui nani nani huko kina huko Mabrazili. Haya, wewe unafikiri itakuwaje? Haya, akija akitoa tamko hapo inakuwaje? Tumie just kuwa mstaarabu bwana.
Vilabu vikubwa vikutaka na vikushiriki. Kila mmoja wao kilabu kikubwa.
Havikutaka hayo maneno mwacha ongee, lakini ndio hivyo. Watu ya mwenzio silalie mlango wazi. Tumia muda wako kutengeneza timu yako. Tumia muda mwingi kurekebisha timu yenu, kuijenga timu yenu ili muweze kupambana na Young Africans.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.